Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Right, jana habari ambayo ilikuwa imetambaa sana kwenye mitandao ilikuwa ni habari ambayo inahusiana na msanii Hussein Machozi. Ilikuwa imeandikwa kwamba Hussein Machozi ameaga dunia. Kupitia kwenye msetoea.com alithibitisha kwamba haiko hivyo, lakini sasa hivi tutakuwa tunaungana na mtangazaji number 1 Tanzania ambaye pia ni ripota wetu wa stori za Bongo kutoka nchini Tanzania, Millard Ayo, kupitia millardayo.com akikupatia stori za Bongo ambapo anakuelezea yote ambayo yamejiri, ikiwa ni pamoja na habari zingine kutoka Tanzania. Usiondoke.
Yes, mzazi Willy Tuva kutokea hapo Mambo Mseto ya Radio Citizen. Mimi ni Millard Ayo, ripota wako kutokea hapa Dar es Salaam, Tanzania, na kama kawaida niko tayari sasa hivi kukusogezea stori za Bongo leo. Taarifa kubwa ambayo ipo Tanzania ni kuhusiana na Hussein Machozi kuzushiwa kifo, msanii wa Bongo Flava. Ilitangazwa katika mitandao, baadhi ya mitandao kwenye WhatsApp, kuna picha zilikuwa zinaenea, na ni baada ya jamaa mmoja kupata ajali mbaya sana ya gari na akawa amefariki. Kwa hiyo picha zake zikawa zinasambazwa, amefanana na Hussein Machozi. Sasa hivi niko na Hussein Machozi kwenye line na hii ni exclusive kwa stori za Bongo ya Mambo Mseto. Sawa sawa, Hussein Machozi, mambo vipi bro?
Bana poa Millard, niambie ndugu yangu.
Safi bana, mimi nimefurahi sana, nimekupigia simu, simu yako imepokelewa na wewe mwenyewe ndio unaongea.
Kabisa yani kwanza ni jambo moja la kushukuru kwa sababu kwa vitu ambavyo kwa kitu ambacho kimetokea da, yani hata kama ni mimi nimesikia lazima nikidata. Bana mimi nimetoka zangu hapa, nimejiandaa, nimeenda mazoezini, huwa nacheza mpira hapo uwanjani. Nimefika uwanjani, nimecheza, sina hata habari. Nimerudi nyumbani hivi, nakuta simu yangu ishapigwa kweli kweli, nilikuwa nimeiacha tu kwenye charge yani. Kufungua hivi nakuta da miss call, ma message WhatsApp. Nikakuta paka na miss call za mama yangu nini sister, nikaanza kupagawa sasa, unaona?
Yeah.
Nikasema kwani kuna nini sasa? Wakati nataka nianze za kwanza kupiga simu, simu ndo zinaingia, utazania mvua. Sasa nikawa napokea moja moja, namba zingine mpya, zingine za washikaji zangu. Wananiambia bana, vipi? Mbona eti tunasikia umepata ajali? Nikamwambia mimi nimepata ajali wapi bana, mimi natoka mazoezini saa hizi. Nani kasema hivyo? Anasema bana, ngoja tukutumie picha, eti umepasuka kichwa. Na kweli ukiangalia ile, yani jamaa wanasema kwamba wanasema huyu jamaa amepasuka kichwa eti anafanana na mimi. Umeona? Sasa mimi nikaangalia ile picha nikaona mimi lakini mbona kama yani sielewi inakuwaje, ama ni picha labda ya kutengeneza. Umeona?
Yeah.
Nikasema mwanangu, mimi sio mimi bana, mimi ni mzima, mimi naongea bana, sio mimi, mimi sijakufa bana, mimi niko poa. Jamaa akasema basi poa, nilikuwa nataka niamini hivyo tu.
Okay.
Umeona?
Okay.
Sasa kuna vitu vingine ambavyo hii kitu imeathiri hata familia yangu, yani mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nimedata, natakiwa nisafiri sasa.
Imekuwaje?
Kwa sababu mama yangu unajua amepata hizi taarifa, mama yangu amefaint, amepata ni kama amezimia, wamempeleka hospitalini, na sister yangu alikuwa yuko na kwenye biashara zake dukani.
Amezimia.
Kwa hiyo akawa amepata ajali na ni kama vile yani mshtuko, naye amepiga mzinga chini, ameumia na yeye, yani si unajua ile hapa na pale.
I say.
Kwa hiyo naye wamempeleka. Kwa hiyo yani sasa da, yani mwanangu mimi inabidi tu nisafiri yani. Sasa sidhani kama ni poa kwa mtu ambaye amefanya vile, yani sidhani kama yani sijui hata nini kimetendeka mpaka mtu ameamua kuandika kitu kama kile.
Bwana, mambo vipi? Wananiita mzazi Willy MT, niko full siko MT. Ungana nami katika Mambo Mseto Radio Citizen kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9 na kuletea muziki wa Afrika Mashariki, naibua vipaji vya wasanii ambao wanaibukia, na isitoshe pia na kuletea wasanii ambao unawakubali. Kwa hivyo kwa mahojiano ya ukweli, mahojiano ya wasanii ambao unawakubali, kwa kupata kujua kitu gani ambacho kimejiri, usikose kusubscribe kwenye Mseto East Africa YouTube channel, na pia unaweza ukatufuata kwenye mtandao msetoea.com. Hapa ndio nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki.